Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.
Habari gani mwanafamilia wa Chomoza TV, langu jina ni Kalungu Psychomotive na hii ni Command Your Day. Mwanachomoza, leo nataka nizungumzie kuhusu kitu kimoja ambacho ni cha muhimu sana na ambacho watu wengi wanakipuuzia na kukisahau kwa kuhisi pengine labda umri umekwenda au pengine labda sio cha muhimu sana, lakini kina umuhimu mkubwa sana kwenye maisha yetu ya kila siku. Mimi nakumbuka kuna muda fulani niliwahi kualikwa sehemu fulani, nilikuwa nazungumzia jinsi ambavyo unaweza ukaongeza mvuto wako wewe kama wewe. Sasa nikawa nazungumzia hilo swala, kuna mtu mmoja akaniambia wewe mwenyewe pia. Nilibaki nilicheka tu kwa sababu mwisho wa siku watu huwa hawakosi cha kusema. Lakini kisaikolojia unaweza kuongeza mvuto wako wewe kama wewe na mwisho wa siku ukapendwa zaidi au ukatengeneza ushawishi mkubwa zaidi. Jambo la kwanza ambalo linaweza kusaidia kuweza kuongeza mvuto wako wewe kama wewe ni kupitia mavazi. Hebu jitahidi kama endapo umezoea kuvaa kawaida kawaida, uanze kubadilika na kuvaa katika namna tofauti. Lazima uvae katika namna ambayo mtu akikuona anasema I say, inawezekana huyu sio wewe. Maana wewe halisi tunamjua. Vaa kitofauti tofauti ambapo watu watashangaa na kujiuliza kuna kitu gani kipya kinaendelea kwenye maisha yako. Kwa sababu wewe unavaa kawaida kawaida na pengine kwa kuvaa huko hauvutii na haumshawishi mtu mwingine kuweza kuwa karibu yako. Kwa hiyo ni vizuri zaidi ukaanza kuvaa tofauti tofauti, lakini pia ukawa unapulizia perfume. Unaweza kuwa unapulizia perfume, unapaka kidogo mafuta, nywele zinang'aa kidogo. Ndio kujipenda kwenyewe. Kwa sababu mwisho wa siku usipojipenda na kujithamini au usipojifanyia vitu ambavyo nakwambia ujifanyia sasa hivi, mavazi, perfume, mafuta mazuri, unaweza ukajikuta hauvutii au haumvutii au haumshawishi mtu yoyote. Unaweza kusema yani mimi binafsi pengine labda sipo kwenye mahusiano, na mahusiano pia ndio wanatesa vijana wengi sana. Ni kwa sababu hauvutii na haujipendi mwenyewe. Hebu vaa vizuri, pendeza, pulizia perfume, uone kama watu watakuwa karibu yako. Piga mswaki kidogo, jali mwili wako kwa ujumla yani, kwa sababu kuna watu wengine wanapenda kuongea na wenzao, tena na kuongelea puani hivi, mambo vipi? Mswaki hujapiga, haujanawa, inaleta kidogo shida. Unaweza ukashangaa mbona watu kama wananikimbia hivi? Kumbe unawapa chai asubuhi kabla hawajanywa chai. Ni vizuri zaidi kama endapo utazingatia hilo swala, kuhakikisha unavaa vizuri. Lakini jambo la pili ambalo linaweza kusaidia kuweza kuongeza mvuto ni kupenda kuwasikiliza watu wengine. Yaani usiwe mbishi mbishi, kila ambapo kuna mazungumzo wewe unataka uonekane kinara, unasema hiki, unasema hiki, unasema hiki, unasema hiki, ili tu uonekane umesema. Aisee, hii ni mbaya sana na haifai kabisa yani. Ukiwa mtu wa namna hiyo au design hiyo, inaweza kukuia vigumu sana kwa wewe kuweza kuyafurahia maisha, kwa sababu kila utakachokuwa unakifanya utaona kama pengine labda ni sahihi, kila mtu anakipenda, kumbe watu wanakuchukia vibaya mno. Utapunguza ushawishi na kila mtu atakuwa hataki kukaa karibu na wewe. Hakuna mtu ambaye hapendi kuweza kusikilizwa. Sasa kama ukiwa unataka kusikilizwa wewe tu, watu wengine wapewi nafasi ya kusikilizwa, I say kila mtu atakuwa anakukimbia kwa sababu ataona wewe sio mtu sahihi. Acha kabisa hiyo tabia kama endapo unataka kuongeza mvuto wako. Jifunze kuwasikiliza watu wengine, kwa sababu watu wengine pia wana vitu vya kuweza kukuambia wewe. Sio kila kitu wewe tu useme. Kuna muda mwingine inabidi unyamaze ili usikilize watu wengine wanawaza nini kuhusu vitu ambavyo wewe mwenyewe binafsi unataka kuvizungumzia kila wakati. Ukifanya hivyo itakusaidia na mwisho wa siku hautakuwa na ile hali ya mashaka mashaka, na matokeo yake ni kwamba watu wengi watavutia na wewe sana. Jambo la tatu, jifunze pia kusaidia. Saidia. Sio unakuwa mgumu. Saidia kama unataka kuongeza mvuto wako na ushawishi kwa watu wengine. Jifunze kusaidia. Maisha ni kusaidiana, ila kuwa na mipaka na kiasi. Kuna watu ambao huwa wakisaidia huwa lazima wachukue picha. Na zikichukuliwa picha mtu mwingine anasema kwa nini umepiga picha? Yaani kulikuwa na sababu ya kupiga picha. Jamani, mtu asipopiga picha anaposaidia watu wengine, wewe utakumbuka nini au utajifunza nini? Zinapigwa picha ili kuwepo na kumbukumbu kwamba kuna kitendo hiki ambacho hakifanywi zaidi. Kwa hiyo kila mtu anahamasishwa kufanya kwa niaba yake. Hata kama ukija ukakifanya wewe kimya kimya, it's okay, umefanya, lakini uliona mtu mwingine anafanya. Kwa hiyo hebu jitahidi sana uweze kutoa misaada pale ambapo unapoweza, sio kwa kulazimishwa kwamba inabidi kila mtu asaidie na unasema hasa mimi siwezi kusaidia. Kama unahisi una nafasi ya kusaidia, fanya hivyo.
Watu watakupenda na utawavutia sana, na mwisho wa siku utajikuta unatengeneza wigo mpana sana, wigo mkubwa wa watu ambao wanaokufuatilia. Na hii ni mojawapo pia njia ambayo inaweza kukusaidia. Lakini pia jambo lingine la msingi zaidi ni kwamba wewe ili uweze kuongeza mvuto zaidi kwako, basi jifunze kuweza yaani acha ukorofi na kauli chafu. Kuna watu ambao midomo yao ina kauli chafu sana. Acha ukorofi. Acha ukorofi. Kwa sababu wewe ukifika sehemu fulani unaanza kumtania mtu. Haumjui au pengine mmezoeana siku mbili tatu, unamtania, unamtania. Kumbe maskini ya Mungu mtu mwenyewe hapendagi matani, na unapomtania anaweza kawa anakuchekea, lakini moyoni mwake anaumia sana, anasema Mungu, kwa nini umeleta kwa huyu mtu? Next time siwezi kukaa karibu naye. Unamtania, unamtania, unamtania. Kuna watu wengine hawapendi matani na kuna wengine wanapenda matani. Kwa lazima uweze kujua huu tofauti na mwisho wa siku uweze kufanyia kazi kama endapo unataka kuongeza mvuto wako. Kuna watu wengine hawapendi kabisa kutaniwa. Kwa angalia unapomtania mtu mara moja mara mbili, na ukimwangalia unaona kabisa kwamba hafurahishwi na hicho kitu, kaa kimya, kwa sababu utaonekana wewe ni mjinga na hujitambui. Kwa sababu sio kila mtu anapenda matani yako. Kuna watu wengine vichekesho vyako haviwezi kuwachekesha. Kwa unaweza kuwa unapoteza tu muda. Kwa angalia na kuwa na mipaka. Hakikisha unaacha kusema kauli chafu au unaacha matani yasiyokuwa na msingi kwa watu wengine, ili mwisho wa siku uweze kuongeza ushawishi, uweze kuongeza mvuto zaidi, kwa sababu usipofanya hivyo inaweza ikakuia vigumu sana kwa wewe kuweza kuishi na watu wengine, na hiyo itakufanya wewe uweze kupendwa zaidi na kuwavutia watu wengine. Jambo lingine la msingi, acha kulaumu watu. Kuna watu wengine wao wanalaumu laumu kila wakati. Yaani fulani kwa kweli fulani fulani fulani. Ukiwa ni mtu ambaye unawalaumu laumu watu wengine, kila mtu anajua kabisa kwamba akikaa na wewe, ukienda sehemu fulani utamlaumu. Na hii ni ishara mbaya sana, kwa sababu ukiwa ni mtu wa lawama lawama, kitakacho kutokea ni kwamba wewe utashindwa kabisa kuishi na mtu yoyote, kwa sababu hakuna mtu ambaye atakayekuvumilia. Atajua kabisa kama huyu mtu kanilaumu au kamlaumu mtu fulani kupitia mimi, kesho atanilaumu mimi kupitia mtu mwingine. Sasa hii tabia pia inaweza ikawa inamchosha mtu mwingine, anaweza kawa anaona kabisa kwamba hayupo na mtu sahihi. Kwa kuwa makini sana, acha lawama, punguza lawama, jiwajibishe wewe mwenyewe binafsi. Ukijiwajibisha wewe mwenyewe binafsi inaweza ikakusaidia, na mwisho wa siku unaweza ukawa sehemu mbaya. Jambo lingine, jitahidi basi kama unataka kuongeza mvuto na ushawishi, changia mawazo. Kuna wakati mwingine unaweza ukawa una majibu ya maswali ambayo umeulizwa na umekaa tu kimya tu hivi. Wakati mwingine zungumza, sema, pengine hicho ambacho umekihifadhi ndani yako kinaweza ikawa ni sehemu ya mpenyo au mabadiliko katika kitu kinachoulizwa. Kwa hiyo usijidharau kwamba mimi binafsi sidhani kama pengine nitakachokisema hiki kina maana au kina make sense. Hata ukiwa shuleni, swali linaulizwa, wewe unalifahamu jibu kabisa, ila hauamini amini. Sasa hebu acha tabia ya kutokujiamini. Achana kabisa na hicho kitu. Ondokana na hofu. Anza kuchangia mawazo. Unapochangia mawazo, maanake watu wengine wanasema, hii fulani alisema kitu gani? Samahani bwana, ulisema nini? Watu wanakuwa wanakufuatilia sasa kwa sababu umesema kitu fulani ambacho hawakuwahi kukisikia. Kwa hiyo hebu sema, zungumza, kwa sababu huenda unachokisema au utakachokisema kinaweza kikaleta mabadiliko ya kweli na kila mmoja akakuona wewe kama shujaa. Huwezi kujua. Unaweza kuongeza mshawishi na kuongeza mvuto kwa watu wengine ambao wanakufuatilia. Lakini jambo lingine pia ambalo unaweza ukalifanya kwa wewe kuweza kuongeza mvuto, unaweza ukatumia uwezo wako binafsi ulionao, vipawa vyako. Kama una uwezo wa kucheza, cheza. Kama una uwezo, yani tumia talanta yako ulionayo. Usione aibu kwamba pengine labda mimi nahisi kipaji changu bado sana, mpaka nikija nikaiva iva hivi naweza nikaanza kufanya 1 2 3 4 5. Lakini kama muda unaenda na uwezo unao, onyesha uwezo ulionao. Utilize your talent, kwa sababu ukifanya hivyo utaanza kuwavutia watu wengine waje kwako na waanze kujiuliza, huyu mtu hiki kitu alikuwa nacho tangu lini? Mbona tunakijua leo? Ni kama tu mabilionea. Watu wengi wanadhani pengine labda mtu akitokea tajiri pup basi ametajirika wakati mmoja au kwa wakati huo huo. Hapana. It's a compounding effect. Mtu anaanza kuwa tajiri na nidhamu tangia chini, baadaye utajiri ukizidi sasa unaanza kujiexpose wenyewe. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kama endapo ukizingatia mambo hayo ili kusudi uweze kuongeza mvuto wako. Mimi naamini kabisa ukiyafanya haya ambayo nimekwambia utaanza kuona unawavutia watu wengi sana. Jifunze kusikiliza, jifunze kujipenda, yaani acha kulaumu watu wengine, lakini pia jitahidi pia kuweza kumkumbuka Mungu, kwa sababu watu wengi pia wanapenda mtu ambaye ana hofu ya Mungu. Sasa wewe ni muuni muuni, msela, hauamini chembe, yani hauna chembe chembe zozote za imani ya kimungu.
Simaanishi pengine labda uwe baridi baridi, lazima uchague kitu kimoja. Shetani Mungu. Yaani ili wavutie watu wa aina yako lazima ujiambatanishe au ujifungamanishe na jumuiya fulani. Kwa hiyo mimi nakwambia chague Mungu, maana Mungu hajawahi kumwangusha mtu yoyote. Ukifanya hivyo itakusaidia sana, mwisho wa siku utaona maisha yako yanabadilika. Mimi sina la ziada kufikia mpaka hapo, na imani kwa haya machache ambayo umenisikiliza hapa yanaweza kusaidia wewe kuweza kuongeza mvuto. Kwa hiyo yazingatie, na mwisho wa siku utaona mambo yanaanza kubadilika kwenye maisha yako. Hebu ni follow Instagram Kalungu Psychomotive, lakini pia unaweza ukanifollow Twitter na maeneo mengine yote. Social platform zote natumia Kalungu Psychomotive, lakini pia kama ni mara ya kwanza kuweza kutazama hapa YouTube, unaweza ukaingia Instagram ukaandika Chomoza News, kwa unapata taarifa na habari mbalimbali kutoka katika TV yetu ya Chomoza. Lakini pia kama ni mara ya kwanza unaweza uka share hii notification kwa mtu mwingine, uka turn on kwanza alafu uka share hii content na mtu mwingine ili watu wote waweze kupata habari hii, waelimishwe, kwa sababu nachoamini we all share knowledge kutoka kwa watu fulani. Sharing is caring. Kwa hiyo mshirikishe na mtu mwingine aweze kujifunza jambo hili. Mungu akubariki sana, nikutakia wakati mwema. Kama unahitaji ushauri binafsi, nipigie kwa namba 0755 25 60 39. Mpaka wakati mwingine, kwa heri.
Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.